Kadhi mwanamke, nimeulizwa hapa, hufaa? Kwa ufupi, haifai. Serikali yetu kituwekea, imetuwekea tu, lakini tusizenge tawili hizi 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 kisa hao makadhi wetu, pamoja na kuwaheshimu mpaka sasa kisharia, tusomeni sharia, hawa waitwa kadhi dharura, tumepewa sisi, na katika kupewa tumepewa yalla yalla zetu ziwili zitatu basi. We kadhi, we lako ni kuoza, kaozeshe tu, watisha tu, rithisha tu. Sasa mwanamke yeye mwenyewe huolewa, ataoza vipi? Na imewapata wakuwapata, wameshangilia, yafaa yafaa yafaa, haifai. Nususi za ulama, aya za Qur'ani, mwanamke kuwa shahidi, mwanamke kuwa shahidi ni mpaka wawili. Fastashhidu shahidaini fa in lam yakuna rajulani farajulun. Katika kushuhudia tu wanawake mpaka wawili. Antadhilla ihdahuma, mpaka mwisho aya. Ule kapoteza kadanganikiwa, na utawaona wale wanawake, Fatuma ila nambia niye mtanabahisha nikumbusha. Ndio wakawekwa mashahidi wawili wa kike kushuhudia tu, kupoa kuhukumu na kupoa ukadhi. Ikiwa watakuwa ni majaji, hapo masala mengine, majaji kama hawa majaji. Lakini kadhi kwa namna tumfahamu sisi wa mambo ya kidini ya Kiislamu, ulama wote ni karibu ni ijmai, hafai. La budda an yakuna musliman dhakaran, kwa sifa zilizowekwa za kadhi hafai. Na mimi nina saraha, hafai. Mwenye kuona hafaa kwa sababu zake ni yeye na sababu zake. Na ikiwa serikali imeona hao makadhi wetu kwanza hatuyawamaliza wa kiume, tutakutia na wanawake eh? Kila mwaka sisi kama certificate tunataka ukadhi, ukadhi, ambayo nafasi imekwisha. Hawa wanawake watakuwa wapi? Lakini kwa wataka kumweka itakuwa aweko, lakini hafai, haifai. Na hili nalinena saraha na laitwa tabri'atu dhima, najitoa jukumu langu mimi na Mola wangu. Na mtu ikiwa na rai zake, ana maoni yake, haya masala mengine.